Karibu sana katika Mzuka Jackpot, na leo ikiwa ni Jumamosi nyingine nzuri sana. Bado tuko katika msimu wa sikukuu jamani, bado tuko katika msimu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Kwa hiyo msimu huu ni msimu wa mazawadi, msimu wa kutembeleana, msimu wa mambo mazuri, yaani msimu ule sisi tunasema msimu ngai ngai, uko moto kabisa. Na ndio maana bosi basi kupitia Tatu Mzuka ameamua kugawa mamilioni. Yaani kila Jumamosi hapa ametenga shilingi milioni 100 kwa ajili yako wewe Mtanzania ambaye utakuwa unashiriki kucheza Tatu Mzuka. Na ndio maana umeona watu wanajishindia mahela, kuna wanaoshinda milioni 10, milioni 5, yani ni mamilioni, yani mchezo pesa kushinda mamilioni tu. Watu wanakuwa mamilionea kupitia Tatu Mzuka. Na hiyo ni kila Jumamosi. Lakini kila Jumatano bosi amedhamiria kutoa mazawadi. Umeona mazawadi haya? Haya yote ni mazawadi. Hapa kuna mafriji, kuna TV, kuna simu, kuna microwave, kuna pressure cooker, kuna dinner set. Yani vitu ni vingi, mazawadi ni mengi ambayo bosi anakuwa anayagawa katika msimu huu wa sikukuu. Na ndio maana tunakwambia Tatu Mzuka msimu huu wa sikukuu mambo yanakwenda kiboss boss, yani sikukuu na boss. Pamoja na kwamba Jumatano unakuwa unapata vitu hivyo, mazawadi hayo ambayo nimeyataja, lakini bado pia vile vile unaweza ukapata pesa, ukajishindia na pesa kupitia Tatu Mzuka. Sasa Jumamosi kama kawaida, shilingi milioni 100 kama nilivyokuambia mara kwanza inakuwa imetengwa kwa ajili yako wewe Mtanzania. Unaweza ukashinda mtu yoyote yule ambaye unashiriki kucheza Tatu Mzuka. Hata wewe vile vile unaweza ukashinda, kwa sababu hii naiongea kwa ajili ya Watanzania wote. Hata wewe unaoniangalia unaweza ukashiriki kucheza Tatu Mzuka na ukawa milionea. Cha msingi tu uwe unatumia mtandao wa Yas, uwe unatumia Vodacom, uwe unatumia Airtel ama Halotel. Nafasi ni yako ya kuweza kushiriki na hatimaye kuweza kuibuka kuwa milionea, kushinda milioni 10 jamani, milioni 5 katika kipindi hiki cha msimu wa sikukuu sio jambo dogo. Umenielewa eh? Namba ya kampuni ndio ile ile 555111. Kumbukumbu namba unakuwa unaweka namba zako tatu za bahati. Lakini nikukumbushe kwamba kama unavyojua kwa shilingi 1000 yako ambayo unashiriki kucheza Tatu Mzuka, ushindi ni mara 4 unakuwa unapata. Ushindi wa kila baada ya dakika 5 uko pale pale. Ushindi wa kila siku uko pale pale. Na jackpot kubwa mbili ya Jumatano na Jumamosi kama leo na zenyewe ziko pale pale. Namba zako tu tatu za bahati ndio ambazo unatakiwa kuwa nazo. Na kabla hatujaja kumjua mshindi wa leo, milionea wa leo, naomba nikuonyeshe milionea wa wiki iliyopita ambaye anatokea kule pande za Arusha, Bibi Janet, ambaye amejishindia shilingi milioni 10. Yaani hajiamini kama kweli anaweza kushinda milioni 10. Najua hata wewe siku ukishinda hauwezi kuamini kabisa kama milioni 10 inakuwa ya kwako ambayo umeipata kwa buku tu kupitia Tatu Mzuka.
Nilisema hatufiki mbali, hapa ni wapi?
Bosi karudi, bosi karudi. Janet, kwanza siku ya kwanza kukupigia simu ile kijua na ulijisikiaje shoga yangu?
Siku ya kwanza shoga yangu, hadi nilijisikia furaha mpaka nililia nikiwa niko kanisani.
Sasa unategemea kufanya kitu gani baada ya kukabidhi hii milioni 10?
Hii milioni 10 kwa kweli malengo yangu mimi kwanza na mambo mawili. Jambo la kwanza nitaingiza kwenye biashara, na jambo la pili nikamwambia kuna issue nataka niwafanyie wazazi wangu Tanga. Hii kitu sio usanii wala sio utapeli. Kwa kweli mimi sio kama nimeanza juzi. Mara ya kwanza nilicheza nikashinda 200,000. Mara ya pili nikaja nikacheza tena nikashinda shilingi 16,000.
Ndio.
Baada ya hapo juzi sasa hitimisho ya juzi kwa kweli
nishacheza sijashinda nikakata tamaa. Sasa sikati tamaa tena.
Unashauri vipi wewe Tatu Mzuka?
Yaani natamani kucheza kila siku. Saa yangu ndio bado.
Kushinda ni bahati.
Na hilo ndio vibe la Chuga ambako Bibi Janet alikuwa anapelekewa ushindi wake wa shilingi milioni 10. Na uzuri ni kwamba ukishinda, ukishakuwa milionea, yani tunakufuata mpaka ulipo, tunakuletea mzigo wako. Tena basi tunataka uite ndugu, jamaa na marafiki wote washuhudie kwamba umekuwa milionea kupitia Tatu Mzuka. Na hiyo ndio raha ya Tatu Mzuka. Nadhani umemwona Bi Janet akiwa na vibe lake, akiwa na combo yake, mambo yalikuwa mazuri kabisa.
5, 4, 3, 2, 1.
Na Jumamosi hii ya leo namba ambayo imeingia kwenye jackpot ni namba 893. Na mwenye bahati kabisa ni mwenye ticket namba INOE6Y.
Halo?
Hello, mambo?
Poa, kwema.
Kwema, mimi naitwa Gea Habibu kutoka Tatu Mzuka. Mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Karim Ahmadi Sultani kutoka Morogoro hapa.
Karim.
Naam.
Uko Morogoro eh?
Niko Morogoro mjini hapa.
Sawa. Karim, umeshiriki kucheza Tatu Mzuka?
Mara nyingi tu.
Ushashiriki eh?
Ndio.
Karimu, wewe Mluguru au Mpogoro? Maana umechangamka.
Tumezaliwa tu hapa, si kwetu.
Eh?
Si Wangoni.
We Mngoni?
Ila Morogoro ndo tumezaliwa hapa hapa.
Ah, lakini sawa, hata Wangoni vile vile wamechangamka tena sana. Wangoni eh?
Asante. Maana ukiwa na simu ya Gea ujue sauti ya hela hiyo.
Umeona eh? Sauti ya ushindi hiyo, umeona?
Kabisa. Niambie.
Naona una hamu ya kujua.
Acha kabisa, hapa pressure juu.
Kama naona mapigo ya moyo yalivyokuwa yako spidi hapo Bwana Karim.
Sijui kuna nini huko?
Ah, Bwana Karim, mambo mazuri tu. Kama umeshiriki kucheza Tatu Mzuka na ukisikia sauti yangu, ukipata simu yangu, basi ukae ukijua kwamba wewe tayari umeshakuwa milionea.
Wow, acha bwana.
Kabisa. Unafanya shughuli gani Karim?
Ha?
Unafanya kazi gani?
Mimi bwana boda boda.
Ah, kama nakuona.
Niambie bwana, unaniacha njia panda ujue.
Kwa kweli nakutia pressure, nakutia kimuhemuhe.
Hatari.
Haya, Bwana Karim, naomba nikutangaze rasmi kwamba wewe leo hii Jumamosi leo umekuwa ni mwenye bahati sana.
Ndio.
Kwa sababu namba yako imeingia kwenye jackpot na umejishindia shilingi milioni 10. Ah, kama unafunga goli Karim.
Jamani, pikipiki bovu hili basi tena jamani.
Na kweli pikipiki bovu basi milioni 10.
Acha bwana Gea.
Haki ya Mungu.
Sasa napataje ndugu yangu?
Ah, wewe subiri Karim, usijali. Ushindi wa kwako, milioni 10 za kwako. Pikipiki
Maana hapa anaanza kwenda kwa kabuki wajomba. Pikipiki sasa mbovu basi. Walikuwa wananicheka maskani, ndio pikipiki mbovu tu ya kwangu aise.
unanunua mpya. Wako wapi hao wajomba zako hapo niwasikie kidogo.
Hapa wametoka toka hapa.
Hapo uko na nani hapo?
Wakija wataipata habari.
Habari wataipata eh?
Wataipata habari. Gea nashukuru sana aise.
Haya bwana Karimu, una mke kwani au uko mwenye bachelor bado?
Amin naye.
Na watoto?
Na mke ndiye alianza kunishawishi kucheza.
Kweli eh?
Yeye ndo alikuwa anachezaga, mimi nikamwambia bwana hela zako unapoteza hizo. Sasa kuna kipindi hapa nimekaa nikaona ngoja nijaribu.
Umeona sasa?
Nikaa nacheza na kula tu 1850 sijui anarudishia hivyo.
Eh.
Nasema iko siku.
Umeona eh? Basi siku yenyewe ndo leo.
Aisee hatimaye mshindi. Sasa nashukuru sana, na jasho tu linanitoka.
Lakini urudi ukamwambia mkeo, ukampe taarifa kwamba umeshinda.
Lazima apate posho na yeye.
Lazima umwambie bwana, milioni 10 nimeipata kupitia Tatu Mzuka.
Da, nashukuru sana.
Na Morogoro tunakuja wenyewe kukuletea ushindi. Tunakuja wenyewe Morogoro kukufuata.
Aisee, tafurahi sana.
Haya, asante sana. Na huyo ndo milionea wetu mpya Jumamosi hii ya leo kutokea pande za Morogoro, Bwana Karim, ambaye amejishindia shilingi milioni 10 kutoka Tatu Mzuka. Bosi kachanganyikiwa. Bosi anamwaga mamilioni. Bosi katika msimu huu wa sikukuu, jackpot ya kila Jumamosi ametenga shilingi milioni 100 kwa ajili yako wewe Mtanzania. Kwa nini usishiriki? Shiriki kucheza Tatu Mzuka na wewe uweze kuibuka kuwa mshindi, uweze kuwa milionea kupitia Tatu Mzuka. Lakini nikukumbushe jackpot ya Jumatano ni mazawadi kutoka kwa bosi. Haya hapa yapo, hayana mwenyewe. Ukishiriki tu kucheza unapata pesa, lakini pia unapata na mazawadi. Nimekuambia kuna microwave, kuna dinner set, kuna pressure cooker, kuna friji hii hapa ya kisasa kabisa ndefu, kuna smart TV hii hapa, kuna pesa, kuna simu ya mkononi smartphone mpya pia zipo, zinakuwa unakuwa unajishindia ikifika Jumaa ngapi? Jumatano, kwenye jackpot ya Jumatano. Kwa hiyo endelea kushiriki na ushindi kila baada ya dakika 5 uko pale pale, na Mzuka Daily kushinda kila siku milioni 1 Mtanzania moja iko pale pale. Tunakwambia Tatu Mzuka, sikukuu na bosi.
Kushinda ni bahati.
Tatu Mzuka.